Ngapi?
Wa kwanza Yohana 2:14.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:10. Hebu tusome tena fungu.
Wa kwanza wa Yohana 2:14 nasema, nimewaandikia ninyi, nimewaandikia ninyi akina baba,
Ndio. Nimewaandikia ninyi akina baba,
kwa sababu mmejua yaliyo tangu mwanzo.
Kwa sababu Kumbe akina baba wenyewe wanaandikiwa kwa sababu wanajua yaliyo tangu nini?
Mwanzo.
Yaani wanayajua wenyewe, wameshakuwa kiroho, wanayajua. Ndio, endelea.
Nimewaandikia ninyi vijana,
Nimewaandikia ninyi akina nani?
vijana,
Mbona watu hawasemi?
Vijana.
Nimewaandikia ninyi akina nani?
vijana,
Vijana.
Nimewaandikia ninyi vijana. Au nyinyi sio vijana?
Vijana.
Kwa sababu
kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu.
tuende polepole. Kwa sababu ya kwanza, angalia hapo koma.
Mna nguvu.
Hebu soma, hebu rudia tena usome vizuri kwa koma. Maana hao hapo sasa lazima tuangalie Kiswahili vizuri.
Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu.
Ndio. Ndio. Kwa sababu ya kwanza, kwa sababu ya kwanza, sasa mgeni uliyeingia mwana uongei.
Nguvu.
Helena. Sababu ya kwanza,
Tuna nguvu.
kwa sababu tuna nguvu. Sababu ya pili,
Sababu ya pili, neno la Mungu linakaa ndani yenu.
ndio. Neno la Mungu linakaa wapi?
Ndani yetu.
Ndani yetu,
Ndio. Sababu ya tatu,
nanyi mmeshinda yule mwovu.
nanyi mmeshinda yule mwovu. Kumbe kuna sababu ngapi? Tatu. Sababu ya kwanza, kwa sababu gani? Mna nguvu. Sababu ya pili, mna nini?
Neno la Mungu linakaa ndani yetu.
Neno la Mungu linakaa wapi?
Ndani yetu.
Ndani yetu. Lakini pia sababu nyingine, mmemshinda yule mwovu. Na hivyo kwa namna pekee leo tunaenda kuangalia somo ambalo linasema vijana washindi wa ulimwengu, au vijana washindi katika ulimwengu huu. Vijana washindi katika ulimwengu huu ndio somo ambalo tunaenda kuona wakati huu. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya uzima ambao umetupatia wakati huu. Tunapotafakari neno lako, utusaidie tuweze kuelewa namna gani ambavyo sisi ni washindi katika ulimwengu huu. Tunaomba tukiamini kwa jina la Yesu, amina. Vijana washindi katika ulimwengu huu. Hivi ni kweli naingia kichwani kwamba vijana katika ulimwengu ambao tunauona hivi kweli ni washindi kweli? Lakini unaposoma maandiko vizuri, unakutana na washindi wa vijana, unakutana na washindi mbalimbali ambao ni vijana, lakini pia unakutana na ushindi ambao huu ushindi ulipatikana na vijana wenyewe. Vijana wengi katika Biblia walishinda sana, walishinda. Unaposoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, kuna vijana wengi na vijana na washindi wengi katika Biblia walikuwa ni vijana, walikuwa sio wazee, walikuwa ni vijana. Na leo tunakupitia baadhi ya vijana tu wachache ambao kwa kweli walishinda, na ulimwengu ule ulikuwa na shida kama ulimwengu huu tu. Sio kwamba ulimwengu ule wenyewe ulikuwa angalau, hapana. Ulimwengu ule ulikuwa na wenyewe una shida kubwa sana, ulikuwa na upagani mtupu, lakini walishinda. Unapoangalia hilo fungu, ameanza kuangalia kusema kwamba ametuandikia sisi, amewaandikia kina baba kwa sababu wenyewe wanamjua yeye aliye tangu mwanzo. Hapo habari za baba hamaanishi tu kwamba wazee, hapana. Anamaanisha wababa wa kiroho. Akiongelea baba wa kiroho anamaanisha kwamba wale ambao wamekomaa kiroho. Kwa hapo hatuongelei habari ya umri hapo. Hapo hakuna habari ya umri hapo. Hapana, ni habari ya ule ukomavu, habari ya kumjua Mungu zaidi. Kwa unapokuwa unamjua Mungu zaidi, unakuwa baba wa kiroho. Na ndio maana Paulo yeye alijulikana kama baba wa kiroho kwa Timotheo. Kwa Timotheo alikuwa kama kijana wake, kwa sababu kwenye umri alikuwa analingana, lakini kwenye habari ya neno la Mungu basi Paulo alikuwa juu kidogo. Ndio maana kwa hapo wameandikiwa kina baba hao ambao wenyewe wameshakuwa katika habari ya kiimani wenyewe. Kwa wenyewe wameshamjua aliye tangu mwanzo, yaani huyo ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kina baba wa kiroho wenyewe hawana shida yoyote, yaani wenyewe huaga habari za changamoto za kimaisha, habari za changamoto katika dunia hii, wenyewe wameshavuka, kwa sababu wenyewe wameshamjua aliye tangu mwanzo, ambaye ni Mungu mwenyewe. Hawa ndio ambao wanasimama kwamba uwe mwaminifu hata kufa. Lakini Lakini anaye katika sehemu ya pili kwamba nimewaandikia ninyi vijana. Ni kweli kwamba hapo wengi sana wanajua kwamba ni vijana hao wa umri, lakini kwa maana halisi ya neno hilo na fungu hilo ni habari ya wale ambao ni wachanga wa kiroho ambao wanakuwa katika imani. Hao ndio ambao wameandikiwa, yani wanakuwa katika imani. Hao ndio ambao. Lakini sasa hivi tukasema kwamba hata vijana wa kiumri, lakini lengo kubwa ni wale ambao wanakuwa katika imani. Lakini sasa hebu angalia vizuri, watu ambao wanakuwa katika imani pia huwaga wanahusishwa pia na rika la vijana. Vijana pia na wenyewe huwaga wanahusishwa katika habari ya kukua katika imani. Kwa watu ambao wanakuwa katika imani, hao wana vitu vitatu ambavyo mtunzi huyu ambaye ni mwandishi Yohana ametuandikia kwamba hao vijana ni kwa sababu wenyewe, sababu ametoa sababu tatu. Sababu tatu. Sababu ya kwanza amesema kwa sababu mna nguvu. Vijana wowote wale, hata kama ni wa kiumri, wote wale hao wana nguvu, wana nguvu kali sana. Hao vijana unakuta wana nguvu, na ndio maana hata jeshi la kujenga taifa huwa linachukua sana vijana, kwa sababu hao wana nguvu. Na hizi nguvu tunaongelea pia nguvu za kimwili, lakini pia tunaongelea nguvu za kiroho. Kwa hiyo unapoangalia habari ya nguvu za kimwili, unaona kwamba hao watu vijana wenyewe wanaweza kuhimili vitu mbalimbali. Na ndio maana hata hapa wengi mpo vijana kwa sababu mna nguvu, nguvu ipo bado, lakini wazee wenyewe unakuta tayari wameshachokiana. Vijana wanaweza wakapanda milima, wanaweza wakashuka milima, yaani kwa namna yote ile wakafanya mikazi migumu migumu ile vijana wanafanya kwa sababu wana nguvu. Hivyo mwandishi anatuandikia, anatuambia, anawaandikia vijana kwa sababu wenyewe wana nguvu. Unaambia watu wa Mungu, katika habari ya ujana ni sehemu ambayo unakuta kwanza, ukiangalia kama ni habari ya nguvu za kimwili, basi unakuta kwanza akili imekomaa, akili imepanda juu, na unakuta ni wakati ambapo watu wanaanza kuchallenge. Vijana wengi wanaanza kuchallenge mawazo. Wanaposikia wazo lolote, wanaposikia jambo lolote, wanalichallenge kwanza, yani wanalijaji kidogo, wanasema kwamba hivi, kwani iko hivi, kwani ikoje? Kwa wana challenge kwa sababu na wenyewe wana habari ya kufikiria, wana mafikirio yao. Kwa hiyo unakuta wana akili ile ambayo ni ya kutafakari jema na baya. Lakini pia hao vijana unakuta pia hata mili yao inakuwa pia, mili yao pia ina nguvu. Unakuta mishipa yao unakuta ina nguvu, mifupa pia unakuta ina nguvu, lakini hata damu inatembea vizuri kuanzia kichwani mpaka mguuni, yani inatembea vizuri pasipo shida. Kwa unakuta nguvu hizo pia zinaletwa pamoja na kwamba damu inatembea vizuri, mifupa iko imara, lakini pia na nyama iko vizuri, kila kitu, na akili haijaribiwa na chochote, unakuta iko vizuri kabisa. Ndio maana nasema kwamba mna nguvu. Kwa hiyo hizo ni nguvu za kimwili. Unakuta kijana anaweza hata akatembea umbali mrefu. Hata kwenye habari ya vita, vijana wanahusishwa sana kwa sababu wana nguvu. Ngo nikwambie hivyo hivyo hata kwenye habari ya vijana wa kiroho, habari ya kukua katika imani, tunategemea kwamba vijana waweze kuwa na kasi katika imani, waweze kukua katika imani, waweze kuwa na nguvu. Sio kwamba tunawaachia wazee.
Amina.
Vijana wanatakiwa waweze kuwa na nguvu kubwa sana. Kwa vijana tunawategemea kwanza katika maombi, wawe wa kwanza katika karama mbalimbali, wawe wa kwanza katika kumtumikia Mungu, wawe wa kwanza, waweze kuwa na nguvu. Maana nguvu zetu haziishii tu katika misuli, katika nyama, katika mifupa, haiishii tu hapo, inaenda mpaka sasa tunashika nguvu za kiroho, ambazo hizo ni nguvu za kiroho ambazo unapomwona mtu huyu hawezi akosa ibada. Unapomwona mtu huyu hawezi akawa na mitindo ya kidunia, kwa sababu ana nguvu za kiroho. Hivyo Mungu anahitaji vijana ambao wana nguvu, sio nguvu za kimwili tu. Katika jeshi wanahitaji mtu aweze kuwa mkakamavu, aweze kuwa na nguvu. Lakini katika Yesu tunahitaji mtu ambaye ana nguvu katika maombi, ana nguvu katika ibada. Huyu mtu unakuta yeye kwanza ni mvumilivu katika shida zote. Yaani huyu mtu ana Yesu ndani yake. Ndio ambao tunasema kwamba huyo mtu ndiye ambaye ana nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Anasema nimewaandikia ninyi vijana kwa Sana. Kwa hiyo sisi vijana tuwe tukafanya vitu vingi sana, hata kama ni kazi ya Mungu yoyote ile tuwe tukafanya. Na niwashukuru hapa kwa sababu mmejitolea, mmedhihirisha pia kwamba mna nguvu pia za kimwili, mmedhihirisha na kuwa na nguvu za kiroho. Maana kupitia nguvu za kimwili mmeweza kuandaa vizuri hapa hekalu pasipo kutumia gharama yoyote, pengine miti mmetafuta wenyewe kwa sababu mna nguvu. Hivyo sasa hizo nguvu hebu pia zipeleke katika nguvu za kiroho. Habari ya mahudhurio katika ibada yasikome, habari ya kutunza sabato kusikome, yani kusikome kabisa. Sio kama sasa mpo jeshini hapo ndio unasema kwamba sasa kwa sababu jeshini kuna shida au kuna makaripio makali. Hapana, inatakiwa uweze kuwa na nguvu, uweze kuwa thabiti. Wakati fulani hata shetani au hata uongozi wowote huwa wanaangalia msimamo wako. Ili unapokuwa na msimamo thabiti wewe muhusika, unakuta hata viongozi wako wanakujua. Ni msimamo unatakikana, inatakikana nguvu thabiti. Kwa anasema sababu ya kwanza wana nguvu. Lakini sababu ya pili tumesema sababu gani kwenye kile kitabu? Sababu ya pili, neno la Mungu linafanya nini?
Neno kaa ndani yetu.
Linakaa ndani yetu. Neno la Mungu linakaa ndani yetu. Unajua napoangalia hii sababu ambayo mwandishi anatuandikia hapa, najiuliza, hivi kweli neno la Mungu linakaa ndani yetu kweli vijana? Yaani siku hizi vijana unawakuta hata kwenye habari ya simu zao wameweka tu Bongo Flava tu. Yaani wameweka tu Bongo Flava. Ni movie tu za hatari, ni vichekesho, lakini unapofuatilia hata habari ya mahubiri kwenye hiyo simu, yaani hakuna kabisa. Sasa itatokea wapi mpaka aweze kuchukua neno aliweke kichwani? Itatokea lini? Maana inatakiwa neno la Mungu linakaa kichwani kupitia nini? Kupitia kujihusisha kusoma neno la Mungu. Lakini siku hizi vijana unakuta hakuna muda wa kusoma neno. Wamewaachia wazee. Hata kwenye kazi ya Mungu siku hizi, hata kwenye kanisa letu, wazee ndio wengi wanafanya kazi ya Mungu. Wazee ndio wanachukua majukumu ya kanisa. Vijana kwa sababu gani? Wanasema kama vijana waaminiki. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Vijana wanapaswa waweze kushinda katika ulimwengu huu au wanapaswa wasiaminike? Kwa nashangaa katika kanisa zima kuna vijana wengi, lakini wenyewe kazi yao ni kuja saa 4 na kutoka saa 7. Imeisha hiyo. Yaani hata kurudi hawarudi. Kwa hiyo unakuta wamewachia majukumu wazee. Mimi nashangaa vijana hawa shida gani? Kwa nini wasitumie muda kwa ajili ya kusoma neno? Wasitumie muda kwa ajili ya kuomba, wasitumie muda wote kwa ajili ya kuweka neno la Mungu kichwani mwao. Lakini wametumia muda kwa ajili ya kujipendezesha mili yao. Wametumia muda kwa ajili ya kusikiliza Bongo Flava. Bongo Flava unakuta zipo. Wametumia muda kwa ajili ya kukariri majina ya wachezaji. Unakuta kabisa kijana kabisa mwenye nguvu, kijana kabisa msabato, Mkristo yote, unakuta ni wa kwanza kushabikia mipira, mara Simba Yanga, mara Mayele, yaani ndio maana wafahamu kichwani mwao. Lakini ukimuuliza fungu moja tu alikariri, hakuna kitu kichwani. Yaani amekariri majina ya wachezaji, lakini hata fungu hana. Hata nyimbo tu za kitabuni, nyimbo za Kristo hajui. Tukiimba hapo unaona tuanze kumunyunya maneno, lakini hebu weka hapo wimbo wa Diamond hapo. Utaona hapo watu na watu ni wataalamu na mabinti kwenda kwa sababu ni wataalamu wa kutirika. Wanatirika vizuri nyimbo hizo. Lakini wanapokuja kwenye habari ya neno la Mungu, kwenye habari ya Biblia, hawajui kabisa. Hawajui hata ukimuuliza vitabu ni vingapi, hawajui mafungu. Hata ukimuuliza kwamba ni mafungu mangapi kichwani, anafika hata matano, unakuta hajui. Kwa unakuta hata neno halipo ndani yako. Hii ni shida kubwa sana. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, ile Zaburi sura ya 119, hata mtu hapo atusomee.